Mpya. Nani waombaji wote? Na chochote kilichowahi kuibiwa ndani ya taifa hili kinarudi sasa hivi. Kwa hiyo lazima leo ukae na moyo wa nini? Wa furaha. Kwa namna ambayo haijawahi kutokea kabisa. Kwa hiyo nataka uweke mambo yako vizuri huku ndani ili moyo mpya unapoingia ujue kabisa kweli najisikia tofauti. Sawa. Hata afya ulioingia nayo ndani ujisikie kwamba ni tofauti. Hata utakapotoka nje uanze kupokea message ambazo zinaonyesha kwamba ndugu zako kuna jambo limetokea. Sawa? Nataka hata huyu mgeni wetu leo akitoka pale nje apigiwe simu kwamba aisee, huko ulikokwenda kuna nini? Mbona mambo yamebadilika sasa hivi? Sawa eh? Hiyo ndio nataka hiyo. Kwa nataka hizi dakika 5 uandae moyo wako sasa. Huu wa zamani uambie aisee utoke bwana, mimi sikutaki tena. Wewe uliyekuwa unalialia sikutaki tena. Wewe uliyekuwa unapata shida sikutaki tena. Nataka vitu vipya. Weka vizuri kabisa sasa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu na baraka zako ni za ajabu. Tunakupenda kwa ajili ya rehema zako. Mungu mwaminifu kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Asante kwa kuwa moyo wa zamani wote tumeukataa. Tuko tayari kupokea moyo mpya kabisa, na uhai wote uko tayari kupokea moyo mpya kabisa. Ninapiga makofi ya shangwe maana hili jambo lazima litokee kwa damu yako. Yes, yes, yes. Ndio. Zile ndoto za kujiona huko kijijini na kabutura ya zamani unaenda primary mwisho leo. Sawa eh? Au zile ndoto unaona huku unagombana na dada zako mkiwa wadogo wakati huo. Hizo basi jamani, hizo sasa hivi. Kabisa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya lango la ajabu ambalo ulilijua mwenyewe ya kwamba utakata utepe wa mimi kupokea shamba jipya ambalo halijawahi kumwaga damu, halijawahi kupata shida ya aina yoyote. Shamba hilo asubuhi ya leo niko tayari kulipokea kupitia ibada ya neno ambayo umeiandaa wewe mwenyewe. Ninakushukuru kwa kuwa taifa pia nalo liko tayari kupokea moyo mpya, shamba jipya. Asante kwa kuwa wote waliowahi kuibia taifa sasa wanarejesha kila ambacho waliwahi kuiba. Tuko tayari kupokea vitu vipya vipya kwa damu ya Mungu. Yes, yes, yes. Naam. Naona kuhani utawala wa amani na yeye anaingia sasa. Tena leo anapendeza kuliko siku zote. Yuko full kabisa. Kuhani wa nguvu kabisa.
Shika neno. Naam, mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, nikukaribishe kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka The Pool of Siloam Church hapa Mbezi Makonde, Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Shika neno. Leo tunapewa moyo mpya, na wewe mtazamaji hapo unakwenda kupewa moyo mpya kama ambavyo utawala wa amani mimi leo nimekuwa mpya. Shika neno. Leo mtazamaji, pamoja na wewe ulioko humu ndani katika kanisa hili la The Pool of Siloam, tutaangalia kuhusiana na moyo wa Agano Jipya kwa ajili ya utajiri wa kutisha. Hebu mwambie jirani yako, Inatoka Yeriko 32 mstari wa 40 hadi wa 42. Tunajua moyo wa zamani tuliokuwa nao ulikuwa hauwezi kuturuhusu kuzalisha ili kupata utajiri. Huo ni moyo wa zamani. Lakini Mungu ameamua kufuta moyo wa zamani na leo anatupa moyo mpya kabisa wa Agano Jipya. Moyo huu hautakuwa wa kuogopa, utakuwa ni moyo wa kuthubutu, utakuwa ni moyo wa kujaribu, na utakuwa ni moyo wa kupokea vitu vizuri. Hakika, hakika hata mimi leo nimejiandaa. Tunapokea kasi mpya ya kuzalisha kila sekta. Mfano mzuri pia nchi yetu inaanza kuzalisha. Wote tupokee moyo mpya kwa ajili ya kuzalisha utajiri ambao haujawahi kuona. Lakini pia mwambie jirani yako utajiri ambao haujawahi kuona. Basi mtazamaji wa Star TV, tuungane moja kwa moja na Baba Mpaka Mafuta kutoka hapa The Pool of Siloam Church kwa ajili ya kupokea moyo mpya. Mimi ni Utawala wa Amani, leo niko mpya kweli kweli.
Utajiri wa kutisha. Sasa mara nyingi mmezoea kwamba wahubiri tunawafurahisha, si wafurahishi. Hiki ninachokwambia ndivyo ilivyo. Mzee mmoja alinitumia ujumbe, nenda kamuulize vile vitu anavipata wapi. Na mimi nikatuma ujumbe kwake, nikamwambia siku hizi Mungu anaongea. Shika neno. Mwingine akauliza, kwani chuo cha Siloamu kiko wapi? Nikamwambia nenda umwambie kiko pale madhabahuni. Naomba wote tumshukuru Mungu kwa kibali ambacho tumepata kuhudhuria ibada hii, tulioko ndani na walioko kule nje. Wote tumshukuru Mungu kwa kuwa uzao wa Mungu. Wote tumshukuru Mungu kwa kuwa tumepata agano jipya. Wote tumshukuru Mungu kwa kuwa tumepata uumbaji mpya. Na hatimaye Mungu ametupeleka kwenye chanzo cha kila chemchemi, yaani moyo. Unapokea moyo mpya kabisa, chemchemi mpya kabisa. Kila mmoja paze sauti amwambie Mungu nakushukuru. Baba, nakutukuza, nakubariki na kuhifadhi Bwana, unastahili kuabudiwa. Asante kwa ajili ya neema hii kubwa ya kutisha ambayo umetupa asubuhi ya leo. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako za ajabu, neema zako zinatisha, hakuna Mungu kama wewe. Tunakubariki kwa ajili yetu tulioko humu ndani na walioko nje, walioko sehemu mbalimbali katika mikoa, wilaya, tarafa, kata na vijiji, na walioko katika mataifa mbalimbali na mabara mbalimbali. Na asubuhi ya leo tunasikia kukupigia makofi ya shangwe, maana uko hapa wewe mwenyewe kwa damu yako. Imekuwa, imekuwa. Basi Mungu anapendezwa na moyo mmoja. Wote kwa pamoja tupaze sauti, tumwambie tunakushukuru kwa kuwa unakwenda kutupa moyo mpya. Sema na mimi, Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa kibali ambacho umenipa kuwepo ndani ya ukumbi wa ibada. Tunakushukuru kwa ajili ya wote ambao umewapa kibali kuwepo nyumbani kwao wakifuatilia ibada hii, na wengine wako maofisini wakifuatilia ibada hii, wengine wako kwenye meli, ndege na magari wakifuatilia ibada hii. Wote tunawainua mbele yako uweze kusema nao.
Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya mamlaka ambayo umetupa kubadilisha maji kuwa damu